Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Licha ya kukamilika kwa ujenzi wa choo cha soko la mawasiliano, bado choo hicho hakijaanza kutumika mpaka leo kwa sababu ambazo hazifahamiki. Wafanyabiashara wa soko hilo wanaiambia Kurasa kwamba ni zaidi ya miezi 5 toka kijengwe, lakini bado wanajisaidia choo cha zamani kilicho mbali na soko hilo.
Cha kushangaza zaidi kwamba kitu cha kutusaidia tunakiona, lakini tunashindwa tujisaidie vipi, kwa sababu hakijafunguliwa choo na tunakiona, kwa sababu sisi hatuna utaratibu wote, lakini tungependa manispaa watufanyie utaratibu ili tupate sehemu ya kujisaidia.
Moja, ukija kuangalia kile kituo ambacho kilichokuwa pale kituo cha mawasiliano kimefungwa. Ukija kuangalia kichoo ambacho tulichokuwa nacho sisi karibu hapa hakijafunguliwa mpaka sasa hivi, na karibuni sasa hivi kinakwenda karibuni mwaka mzima.
Kwa kweli distance ya kutoka hapa mpaka kwenda katika choo kile kule ni mbali. Na isitoshe soko lina watu mchanganyiko, kuna wazee, kuna sisi vijana, sisi tunaweza tukajibana, ukanibana mkojo nikaenda distance ile. Lakini wazee kuanzia miaka 70, 60 na kwenda mpaka pale ni mbali. Unakuta mzee anafika katikati hapa anajisaidia. Unakuta mkojo unamtoka, kibofu chake tofauti na mimi. Kwa hapa ni distance ya kutoka hapa kuja hapa ni karibu. Wafungue choo bwana, tujisaidie hapa karibu.
Kwa sasa kuna ulinzi mkubwa kwenye milango ya choo hicho na kufanya wafanyabiashara kubaki na mshangao. Tuendelee na Kurasa. Baada ya kituo cha EATV kuripoti malalamiko ya wananchi wa kitongoji cha Tembela kijiji cha Mbeyewani juu ya matumizi mabaya ya madaraka ya mwenyekiti wao wa kitongoji na mtendaji wa kijiji cha Mbeyewani kutelekeza ujenzi wa mradi wa daraja na kuhifadhi vifaa vya ujenzi vilivyotolewa na serikali kupitia mpango wa kunusuru kaya maskini TASAF bila kufuata taratibu, hatimaye vifaa vimerejeshwa ofisi ya kijiji, huku wakiomba hatua zaidi zichukuliwe dhidi yao. Wakizungumza na EATV, wananchi hao wamedai kuwa baada ya malalamiko yao dhidi ya mwenyekiti wa kitongoji cha Tembela na mtendaji wa kijiji cha Mbeyewani, baadhi ya vifaa vyao vimerejeshwa, lakini wameiomba serikali ifanye uchunguzi ili kujua ukweli zaidi.
Mlivyokuja tunashukuru. Leo wamerudisha baadhi ya vifaa, wamerudisha nondo 4, wamerudisha saruji mifuko 4, mifuko 6, alafu wamerudisha na waya meshi ile moja inayouzwa kama 2000.
Sasa vitu vingine hatuelewi. Kwa hiyo tunaomba kwamba TAKUKURU itusaidie au serikali itusaidie namna ya kupatikana hivyo vitu na hawa watu wadhibitiwe.
Mifuko 6 ya simenti nimeiona iko hapa ofisini, ambapo tulikuwa wananchi walikuwa wanadai kwamba ingekuwa hapa ofisini. Pia na nondo nimeiona nondo kama 4.
Niseme tu kama ofisi tunalipokea, tutalifanyia ufuatiliaji na iwapo majibu yatahitajika, basi baada ya kufika site tutatoa maelezo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mkuu wa usalama barabarani wilaya ya kipolisi Mbagala amewataka wamiliki wa vyombo vya moto kutoa vyombo hivyo kwa madereva wenye leseni halali ambao wamehudhuria mafunzo ya udereva katika vyuo vilivyotambuliwa ili kupunguza ajali mbalimbali za barabarani. Akizungumza na EATV amesema kuwa baadhi ya wamiliki huwapa vyombo hivyo madereva bila kujiridhisha uhalali wa leseni kwa dereva husika, huku baadhi ya madereva wakiwaomba madereva wenzao kuhakikisha wanapata leseni halali kutoka kwenye vyuo vinavyotambulika.
Natoa mwito, usikubali kumpatia awe ni jirani yako au ni mtu yeyote chombo cha moto, iwe ni pikipiki iwe ni nini, bila kujiridhisha kwamba mtu huyo ana leseni. Jiridhishe kwanza kwamba ana leseni ambayo ni hai, na ukishajiridhisha, na kushauri pia ni vyema ukapata nakala ya leseni hiyo ukawa nayo, ukaitunza nyumbani kwako.
Kimujibu wa sheria wa nchi, waje tu hapa, leseni zenyewe zipo na kuzingatia vyeti. Vyeti muhimu, nchi yetu imeisisitiza kwamba lazima mafunzo ya udereva viambatanishe na leseni na cheti cha udereva.
Kwa madereva ambao wanachukua leseni chochoroni, na washauri waende VETA wakasome wapate leseni, waingie barabarani wakiwa madereva rasmi, sio kufanya ujanja ujanja kuchukua leseni ambazo sio za kwao, hawana elimu nayo, inakuwa na athari, matokeo yake ajali nyingi barabarani.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu. Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaud Mtei.
Endelea kufuatilia vipindi Bomba na Makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.